Mwenyekiti wa jumuiya hiyo ameyasema hayo wakati alipofanya ziara ya kuwatembelea watoto mayatima pamoja na kuwapatia misaada ya chakula na sabuni huko katika kituo cha mayatima Micheweni, mkoa wa Kaskazini Pemba, ambapo ziara hiyo iliwajumuisha viongozi wa dini pamoja na viongozi wa dawati la jinsia na jumuiya ya Wezesha.
Hiyo sheria zipo na zina makali yake na zimeongezewa ukali kwa sababu ya kuwalinda nyinyi watoto. Tunawapenda sana watoto wetu. Athari za udhalilishaji na ukatili zimezidi sana nchini. Ili tuendelee kuyakinga masuala kama haya, ni lazima nyinyi watoto leo hii mtusaidie. Mnatusaidia kwa namna gani? Kataeni, kata kata. Hapa mmeelezwa mbinu za kukataa. Hamjazijua? Mmezijua hamjazijua? Mbinu za kukataa hili swala, kataeni hili swala, sio zuri. Anayekufanyia hivyo ni katili kwako.
Mapema kaimu mwenyekiti wa dawati la jinsia mkoa wa Kaskazini Pemba Asia Sodi Mzee na Asia Amur Abrahman wamewataka walimu na wazazi kushirikiana katika kuwatambulisha watoto juu ya alama za udhalilishaji ili waweze kuripoti kwa familia zao.
Walimu, nyinyi ndio walezi, mnategemewa wanapofika hapa. Katika elimu unayotakiwa kutoa, na mojawapo ni hiyo, kuwaelimisha hawa wanafunzi. Yoyote anayetokezewa na kitendo kama hichi aje aripoti. Sawa? Kwa sababu hawa bado ni wadogo, wanatakiwa kukumbushwa kila siku. Inawezekana wanazalilishwa, lakini hawajui kama wanazalilishwa, wanajua ni mchezo tu.
Tujaribu kusoma tabia za watoto, na tuna lengo la kusaidia hawa watoto, lakini tukiona mtoto ana tabia chafu, na kwa kitu cha mwanzo mtoto tusijaribu kumpokea. Lengo ni kusaidia jamii, lengo si kuchafua jamii. Kweli tunataka tumsaidie, ni yatima. Kwa hiyo lengo la kumkushanya pamoja, atatuharibia na wengine, itakuwa hatujasaidia.
Naye mwalimu anasimamia watoto yatima kutoka Madrasa Itsamu ya Micheweni ametoa shukrani zake kwa wadau hao.
Tunaipongeza kamati yote ambayo imeandaa na kujitokeza katika kuja kutufikishia ujumbe huu ambao ni ujumbe mkubwa sana, hata Mwenyezi Mungu anauchukia.
Pascal Godfrey, ZCTV, habari.